Inapotajwa orodha ya waigizaji wakubwa kuwahi kutokea nchini India, jina la Mithun Chakraborty haliwezi kukosa katika orodha hiyo. Mtu huyu ni mmoja kati ya waigizaji, waimbaji, waandaaji na waandishi wa filamu wakubwa kuwahi kutokea nchini India, na moja kati ya filamu zake zilizompa umaarufu mkubwa ni filamu iliyoitwa Disco Dancer. Filamu hii ilimpa mafanikio makubwa sana nchini India na duniani kote kiujumla. Mithun Chakraborty ameonekana katika filamu zaidi ya 350. Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia yake kuanzia mwanzo wa maisha yake hadi kunusurika kifo mnamo mwaka 2024. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kabla hatujaendelea, ningependa kukuuliza, je, umekwisha subscribe Bongo Fasta? Kama bado, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mithun Chakraborty alizaliwa mnamo tarehe 16 Juni mwaka 1950 huko Calcutta, ambayo hivi sasa ni Kolkata nchini India. Baba yake aliitwa Basant Kumar Chakraborty na mama yake aliitwa Shantirani. Baada ya kukua, alipelekwa shule ya seminari huko mashariki mwa Kolkata. Baada ya kumaliza elimu yake mpaka sekondari, alijiunga na chuo cha kanisa la Scotland akisomea shahada ya kemia. Baada ya hapo alihudhuria na kufuzu kutoka katika taasisi ya filamu na televisheni nchini India. Akiwa na umri wa miaka 26 mnamo mwaka 1976, Mithun Chakraborty alionekana katika filamu yake ya kwanza iliyoitwa Mirgaya. Filamu hii ilimpa mafanikio makubwa sana na ikamwezesha kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa mwaka nchini India. Mwaka huo huo alionekana katika filamu nyingine iliyoitwa Dulal Gilha, filamu ambayo haikupata mafanikio makubwa kama Mirgaya. Mnamo mwaka 1978, Mithun alionekana kwa mara ya kwanza katika sinema ya Kibengali akiwa na Nad Theke Shugare. Ilipofika mwaka 1982, alionekana katika filamu iliyoitwa Disco Dancer. Hii ni moja kati ya filamu zilizopata umaarufu mkubwa duniani kote. Umaarufu wake ulienea kote Asia, Umoja wa Kisovieti, Ulaya Mashariki, Uturuki na Afrika. Ndani ya filamu hiyo kuna nyimbo zilizopendwa na watu wengi sana kama vile Jimmy Jimmy Aija, wimbo ulioimbwa na Parvat Khan, na I Am a Disco Dancer ulioimbwa na Bappi Lahiri. Na wahusika wakuu katika filamu hii ni Mithun mwenyewe na mwanadada Kim Rajesh Khanna. Inadaiwa kuwa hii ni filamu ya kwanza ya Kihindi kufanya mauzo ya rupia za India bilioni 1 ambazo ni makadirio ya dola za Kimarekani milioni 13. Mithun aliendelea kuonekana katika filamu nyingine nyingi ambazo zilimpatia umaarufu mkubwa. Mnamo mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 42, alishinda tuzo yake ya pili ya mwigizaji bora wa mwaka, na alishinda tuzo hiyo kutokana na uigizaji wake katika filamu ya Kibengali iliyoitwa Buddhadeb Dasgupta, na katika filamu hiyo amecheza kama mpigania uhuru. Mnamo miaka ya 90 mpaka mwaka 2006, umaarufu wa Mithun Chakraborty ulianza kupungua kutokana na kwamba hakuwa akiigiza filamu za bajeti kubwa. Alikuwa akiigiza filamu za bajeti ndogo ambazo zilizama bila kujulikana kutokana na ubora duni. Hivyo jambo hili likasababisha umaarufu wake kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Ilipofika mwaka 2007, hatimaye alirejea vyema katika uigizaji baada ya kutoa filamu yake nyingine iliyoitwa Guru, ambayo ilipata mwitikio chanya kutoka kwa wakosoaji. Mnamo mwaka 2010 alionekana katika vichekesho vya nyota aitwaye Rohit Shetty vilivyoitwa Golmaal namba 3, na vichekesho hivyo vilipata mafanikio makubwa sana na viliuza zaidi ya bilioni 1.69 ambayo ni sawa na dola za Kimarekani milioni 21. Hivyo kutokana na mafanikio hayo, nyota yake ilirudi na kung'ara tena. Inadaiwa kuwa Mithun Chakraborty alikuwa mwimbaji mkuu wa Dance India Little Master na vile vile mwandamizi wa kipindi cha uhalisia cha Dadagiri Unlimited kilichoruka kwenye chaneli ya Zee Bangla. Mnamo tarehe 7 Februari mwaka 2014 alijiunga kama mbunge baada ya kuteuliwa kwa chaguzi za Rajya Sabha. Neno hili linamaanisha kuwa ni nyumba ya juu ya bunge la India inayojumuisha wawakilishi wa majimbo, maeneo ya muungano na watu walioteuliwa na rais wa India.
Ilipofika tarehe 26 Disemba mwaka 2016, alijiuzulu kama mbunge wa Rajya Sabha. Mnamo tarehe 7 Machi mwaka 2021, alijiunga na chama cha Bharatiya Janata BJP kabla ya uchaguzi wa mwaka 2021 wa bunge la Bengali Magharibi. Mwigizaji huyu alifunga ndoa na mwigizaji mwenzie aitwaye Luke mnamo mwaka 1979, lakini jambo la kusikitisha ni kuwa baada ya miezi 4 wanandoa hao walitengana na kuomba talaka mahakamani. Mwaka huo huo 1979, Mithun alimuoa mwigizaji mwingine aitwaye Yogita Bali na wakafanikiwa kupata watoto wanne pamoja ambao ni Mimo, Ushmei na Mashi na binti wa kumlea Sidhani. Katika miaka 1980 kuliibuka tetesi kuwa Mithun Chakraborty alikuwa akitoka kimapenzi na mwigizaji mwingine aitwaye Sridevi ambaye walikutana kwenye seti ya filamu ya Jag Utha Insan, na inasemekana kuwa wawili hao walikuwa wameoana. Hata hivyo, Mithun alikataa madai hayo, jambo lililosababisha atengane na mkeo wa pili Yogita, lakini baadaye walikuja kurudiana tena baada ya Mithun kuachana na Sridevi. Mnamo mwaka 1992, Mithun pamoja na Dilip Kumar na Sunil Bhatt walianzisha taasisi ya kusaidia waigizaji maskini iliyoitwa Cine and TV Artist Association. Pia alikuwa mwenyekiti wa Film Studio Setting ambayo inashughulikia ustawi wa wafanyakazi wa sinema na kutatua madai na matatizo yao. Pia ameanzisha kipindi cha televisheni na yeye ndiyo Grandmaster. Mnamo tarehe 10 Februari mwaka 2024, Mithun alilazwa hospitali baada ya kulalamika kuhusu maumivu ya kifua. Baada ya uchunguzi, ikaja kubainika kuwa amepata kiharusi, lakini baada ya matibabu aliruhusiwa siku ya tarehe 12 Februari. Mpaka hivi sasa, Mithun Chakraborty ana umri wa miaka 74 na inadaiwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 40. Asante kwa kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kutakia wakati mwema, na kama bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye video nyingine.